Haleluya. Naitwa Adasa, nimetokea Katavi. Nimeona nisinyamaze kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kwangu. Mwaka jana nimekuja hapa, ilikuwa nishuhudie, lakini sikupata nafasi. Lakini kumbe kuna mambo Mungu alikuwa bado anayafanya kwangu zaidi na zaidi. Haleluya. Nilifika Efatha 2012 nikiwa nimechoka. Yaani nilitamani ningekuja na zile picha, lakini Mungu akinipa kibali nitazileta. Haleluya. Mchungaji wangu katika maongezi akaniuliza, kwani ulisoma? Baba nilisoma, nimemaliza form 4. Kaletee vyeti. Nampelekea vyeti, anakuta sifuri. Akaniambia nenda utakuja kesho. Haleluya. Basi sijui alifanya nini, lakini baada ya siku mbili akaniambia njoo. Akaniambia chukua vyeti vyako, nenda popote kaombe kazi. Nikaomba kazi. Nikapata sehemu mbili, kuandikisha sensa hiyo 2012 na nikaitwa TANROADS. Nikampelekea, nikamwambia nimeitwa huku. Akaniambia hii sensa ni ya muda mfupi, lakini huku TANROADS hautaondoka leo wala kesho. Bwana asifiwe. Nikaenda TANROADS kwenye interview. Nilifanya interview na watu wametoka vioni, mimi na form 4 yangu failures. Nilipata kazi, yani hata sikuulizwa, siku hiyo nikapata kazi. Nimekaa hapo TANROADS. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 9. Nikamwambia Bwana Yesu yatosha. Nataka kuhama hapa. Baada ya hapo ofisini kwetu ikaja ile wanataka vijana na wamama wafungue makampuni yale madogo madogo kwa ajili ya kufanya kazi za barabarani. Nikamwambia Bwana Yesu hii imetiki. Nikafanya process, nikakaa darasani wiki 2, nikapata cheti, nikafungua kampuni 2019. Nimefungua hiyo kampuni toka 2019 sikupata kazi. Kusanyiko la mwaka juzi baba akasema watu wakitoka hapa wanakwenda kukutana mamilioni. Nikaambia imetiki. Nilivyokuja hapo mwaka jana nikaondoka kule nikawa nimeomba tenda. Yaani hapo nilishamaliza process zote za kampuni nikaomba tenda. Nikiwa hapa nikaambia Bwana Yesu haiwezekani. Baba alisema mwaka jana lazima nikutane na mamilioni yangu, haiwezekani. Nimekaa hapa siku ya kwanza mpaka siku ya Ijumaa. Nikaambia Bwana Yesu, mtumishi wako sio muongo. Nikiondoka hapa mimi bila shilingi 100, tajua kama wewe kumbe mtumishi wako ni muongo. Nikiwa nimemaliza ibada siku ya Ijumaa, nikapigiwa simu. Hello, tunaongea na mkurugenzi wa kampuni ya Lode. Nikashtuka. Mkurugenzi? Kwa sababu mimi najijua ni mhudumu, mfagiaji wa ofisini, leo mkurugenzi imetoka wapi? Baadaye nikasema, hey, ni mimi, ni mimi. Akasema tunakupongeza umepata tenda ya milioni 50, ya milioni 40. Haleluya. Nikawa nimepata tenda ya milioni 40. Yaani nilimshangaa Mungu. Nikamwambia wewe Mungu kweli wa ajabu. Haleluya. Nimetoka kusanyiko nikafanya ile kazi kwa uaminifu. Namshukuru Mungu nimejenga nyumba yangu, na hapa nikitoka kusanyiko hili naenda kuingia kwangu.
Mpe makofi Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Mpe makofi Bwana Yesu.
Kwa kweli namshangaa Mungu, haikuishia hapo. Nikamwambia Bwana Yesu naomba tena. Nikaomba tena tena mwaka huu. Imefika mwezi wa 8 wakanipigia simu. Kuna tenda hapo uje usaini. Nikauliza shilingi ngapi? Milioni 38. Mwaka jana 40, leo mnipe 38. Mimi sio wa kurudi nyuma. Nikamwambia hiyo sio ya kwangu kwanza. Nimesafiri nikija nitasaini. Usiku nikamwambia Bwana Yesu sio ya kwangu. Nataka ya juu. Haiwezekani mwaka jana nipate 40 alafu mwaka huu nipate 38. Haiwezekani. Nikiwa nakaribia kuja kusanyiko, nikapigiwa simu. Kuna tenda ya milioni 50 njoo usaini.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Nikasaini.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na utukufu. Asante.
Baba, Mungu wako anafanya makuu ya ajabu. Kutoka mshahara wa 200,000 mimi nikiwa mfagiaji ningejenga lini? Lakini nikitoka hapa naenda kuhamia kwangu, na mwakani nikija nakuja na hali ya hapa. Mfagiaji.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Yaani saizi nikiwa pale ofisini pale, wale waliokuwa wananiita mfagiaji mhudumu, tuletee chai. Saizi naitwa tajiri, unaweza ukanipa chai? Siiti tena mhudumu, ni mkurugenzi wa kampuni. Yaani kwa kweli naomba nikiliziwa hapa Jumamosi nilete supu ya baba yangu na mama yangu walikonitoa Efatha, kwa kweli siwezi kuelezea.
Jamani, mshangilie Yesu kwa maajabu yake.
Hebu muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Mwambie jirani, hivi wewe baba yako unayemsikiliza
Ask your neighbor, the father that you listen to in your life,
kwenye maisha yako anaongea ukweli au anaongea uongo?
does he speak the truth or a lie?
Anasemaje?
What do they say?
Anasemaje?
What are they saying?
Hebu mshangilie Bwana.
Celebrate the Lord.
Kuna mambo tunaendelea kujifunza kila siku itwapo leo.
We're learning new things every day.
Mtumishi anaendelea kusisitiza kwa habari ya kusikia neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu.
She insists on us listening to the word of the servant of God.
Kwa kadri unavyolisikia hilo neno na kulichukua,
As you listen to it and take it,
ndivyo linavyokuwa kweli kwenye maisha yako.
that is the way it becomes true in your life.
Inawezekana mwaka huu umekuja una mambo yako mengi kichwani.
This year you've come with a lot of things
Unatamani Mungu akutendee.
and you desire God to act on them.
Unatamani Mungu afanye.
You desire that God does for you.
Hebu kaa kwa umakini, tulia.
Be keen and be diligent.
Usiruhusu neno lolote likadondoka kutoka madhabahuni hapa.
Do not permit anything to bypass you.
Kama ilivyotiki kwa mtumishi,
As it passed through for the servant, and to you too it shall be.
na kwako inaenda kutiki. Sema, ee Bwana Yesu, tunakushukuru.
Say, Lord Jesus, we thank you.
Asante kwa maajabu haya uliyoyafanya kwa watumishi wako.
Thank you for this wonder that you've done to your servants.
Asante kwa kuponya magonjwa yaliyoshindikana.
Thank you for healing the incurable diseases.
Lakini asante pia kwa kufungua milango iliyokuwa imefungwa.
Thank you too for opening the closed doors.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Lord Jesus, we thank you.
Tunakupigia makofi ya shangwe.
We celebrate you.